Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 27.
Aha. Inasemaje?
Tena wale adui zangu
Wale adui zangu, aha,
ndio wasiotaka ni watawale,
wasiotaka ni watawale, waleteni hapa.
waleteni hapa, wachinjeni mbele yangu. Amen.
Hata waandishi hawajawahi kutana na hiyo. Kuna maandiko jinsi waliniuliza, sasa wewe unamaanisha nini kuongea hii andiko? Hamjawahi kutana, ni geni. Tena wale sasa naunganisha na ile na imeandikwa waombeeni maadui zenu. Mimi nachukua hii andiko nabandika hapo chini.
Amen.
Waende.
Amen.
Alafu nachukua Hesabu 23:23. Na ni marufuku na ni kosa la jinai kumwacha mchawi aishi.
Amen. Amen. Na Kutoka 22 mstari wa 18. Amen.
Kosa la jinai kumwacha mchawi aishi.
Amen. Amen.
Na mpaka mwanaume mchawi na yeye achanganywe hapo. Mpigie Yesu makofi ya kilo.
Amen. Amen. Amen.
Mwanaume mchawi na yeye achanganywe hapo hapo.
Amen.
Hapo hapo.
Amen.
Na nakuleni, mwanaume yoyote mchawi changanya hapo.
Amen. Amen.
Changanya hapo.
Amen.
Si mwanamke tu. Tena hakuna watu wachawi sahi kama wanaume.
Amen.
Halo, sinipuke mkono. Nyinyi wanawake tu mnaonea. Changanya na mwanaume mchawi hapo.
Amen.
Changanya. Hata kama haijaandikwa, changanya hapo.
Amen. Amen.
Si namna hiyo waheshimiwa? Si kweli? Changanya na mwanaume mchawi na yeye asiishi. Ni kosa la jinai mwanaume mchawi kuishi. Ni kosa la jinai mwanamke mchawi kufanya kuishi.
Kuishi. Amen.
Hao watu ni sumu na ni hatari kwa jamii.
Amen. Amen.
Ni sumu, ni hatari kwa maendeleo ya nchi.
Amen.
Wewe unafikiri vile Mheshimiwa Samia vile amekaa pale kwa kiti, unafikiri kuna wengine wanapenda hapo? Na wengine wako hapa hapo kwa hiyo chama chake wanapiga makofi. Amen rais. Lakini wakimpa kisogo sema huyu tutamkomesha. Mimi najua miaka ile nilipokuwa upande ule, mkiwa kantini utasikia watu wakiongea, yani siku hizi mkubwa naye yuko moja mbili tatu, lakini muingie pale ndani, anakuwa wa kwanza kumsupport. Sasa unaangalia jamaa vipi? Si tu alikuwa anaongea sasa ile tulipokuwa tunakula. Ni yeye, lakini analinda tumbo yake. Analinda. Hakuna mtu anakaa pale kama si tumbo. Kila mtu anakaa kwa sababu ya umaskini ya kwao. Kwani uongo? Wewe unafikiri kama kila mtu ni mtajiri unaenda kutafuta nini kukimbizana huko na vitu? Kila mtu anaenda kutafuta kazi. Tunapoenda kutafuta kazi, tunataka kutokomeza aibu ya familia. Nani amenielewa?